Mwenye tajriba pana. Mbali na tamthilia yake ya Kigogo, ameandika vitabu vingi vya watoto, novela, mashairi na hadithi fupi. Kwa sasa, Bi Pauline ni mhadhiri wa muda katika Chuo Kikuu cha Nazareni, Kenya. Hospitali ya Uhai ni Neema. Sanduku la Posta 108, Kaloleni. Mpenzi Emi. Emi wangu, pokea salamu. Mimi sina neno kwa kuwa sina neno tu. Sina neno la kusema, sina neno la kujitetea wala neno la kulipa deni la neno unalonidai. Tafadhali Emi, nakusihi kwa hisani yako usome waraka huu. Usitie ghadhabu, nipe fursa lau ya mwisho nikusimulie yale yaliyonisibu. Naomba nikuite mpenzi, japo naelewa kuwa ni vigumu kwako kusadiki kuwa bado wewe ndiwe waridi la moyo wangu. Ashakum kama kauli zangu hizi zinaonyesha majeraha fulani wa fulani mtimani mwako. Niwie radhi, Emi, sikunuia kuyafungua ya zamani yaliyopita, pengine yaliyofukiwa na kusahaulika. Nafahamu fika kuwa ulistahili na unastahili maisha mazuri kuliko yale uliyoishi katika uhusiano wetu huu wa bahati nasibu. Wacha niseme nimekosa, nimekosa mbele ya Mungu, mbele yako Emi wangu na mbele ya uso wa ulimwengu. Sijui ni nani wa kumlaumu kati ya nafsi yangu na shetani. Naona heri kukiri makosa na kufanya toba kuliko kuwa mpishi mzembe wa kusingizia moshi apikapo mashedea. Ningali pale pale uliponiacha siku ile. Yapata miezi miwili sasa. Hali yangu nayo ni ile ile. Sijapata kuona wala kubanduka kitandani, wala kupata hamu ya chakula. Namshukuru Karima kwa wingi wa shukurani kwa kuwa sasa naweza kusema japo kwa kulazimisha. Nimezipata hisia za mguso na ishara. Ile damu ya kunibubujika puani imekauka. Ninapotapika ni mara moja moja, na si damu tena. Ni kama muujiza kwamba chakula sasa chapita kooni na kunitua tumboni. Ile mpira ya puani wamenitoa, ila ya mikononi bado maji yatoka. Nimeponea chupuchupu tu.
Maisha yangu hapa hospitali ninasema yamekuwa mazito kwa upande mmoja na mepesi kwa upande mwingine. Mazito kwa kuwa mara nyingi nimejihisi upweke kwa kukosa mtu yeyote wa nasaba au rafiki wa kuja angalau kunichungulia. Zaidi yafisha moyo kusikia waja wanaopitapita huku katika jina la kututembelea sisi manusura wakinongonezana, hawa hawezi kupona, watakufa tu hatimaye. Yatisha Emi, yasikitisha, yakatisha tamaa, lakini nifanyeje? Watribu waliimba, janga la kujitakia haliwekewi matanga. Bure ukijifilia utafukiwa mchanga. Nani atakulilia? Wote wakupiga chenga. Muhimu kuzingatia, mtima wako kuchunga. Bora makini kutia, maslahi kuyapanga. Ili usijechutia, maisha yashakutinga. Ukienda ukinyatia na mbele huoni mwanga. Muhimu kuzingatia, mtima wako kuchunga. Maisha ukichungua, kigeugeu ya chenga. Yachukulie hatua, zitambue zake kunga. Leo yatakunongea, kesho yakufanye bunga. Muhimu kuzingatia, mtima wako kuchinga. Muhimu kuzingatia, mtima wako kuchunga. Kwa upande mwingine naweza kusema maisha ni mepesi. Mepesi kwa kuwa nimefanya marafiki humu humu hospitalini. Rafiki wa kwanza na muhimu zaidi akiwa ni muuguzi Nasir. Yule yule daktari wa kunihudumia siku ile ya kunitembelea wewe. Mungu amemkirimia bwana huyu moyo wa ajabu. Ana moyo mkubwa mtoto wa watu huyu. Sijamfahamu mtu mwingine wa aina yake tangu mimi kuzaliwa.
Wa pili na wa karibu sana ni huyu mwathiriwa mwenzangu Bwana Salim. Salim kwa ufupi ndiye aliyeisalimisha hali yangu, na kama si kwa yeye pengine ningekuwa naitwa mwenda zake. Amekuwa kila siku kwangu, watu wake ni wangu, chake kimekuwa changu. Hivi tuseme amenifaa katika hili na lile na kwa lolote lile. Ndiye anayenitia tumaini kila uchao. Wingu la hofu, kutamauka, kushindwa na kujiuzulu linapoipamba mbingu yangu, ndiye anihimizaye. Utamsikia akisema, kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi babu. Bado yapo matumaini. Daktari mwenyewe ashasema utapona, usipoteze imani.
Waraka huu, kwa mfano, siuandiki mimi kwa kiganja changu, anauandika yeye Salim mwenyewe, ndiye aliyenitia shime kuandikia. Salim, tofauti nami, yeye sia yake imeimarika kwa kasi ya kushangaza. Pengine Salim afuani ameendelea kwa upendo anaomiminiwa na wale wanaomjali, jamaa na marafiki, hawaeshi kumtembelea. Kila siku saa ikiwadia utawaona wafurika wodi. Ni kama mchwa kitunguni wanavyokizingira kitanda chake. Wengine hata hawafahamiani, ndiyo mwanzo wanajulishwa kwake. Huyu hapa mtoto wa shangazi Clara, huyu naye ni CP, si wamkumbuki shemeji. Orodha huwa ndefu ndefu. Si kwamba nalalamika ama namwonea gere Salim, la hasha. Nasema tu ili uipate taswira ya hali halisi ya mambo. Tena kulingana na maisha niliyoishi kabla ya zani hii kunizuru, sitarajii iwe kwangu kama ilivyo kwa Salim. Unajua vizuri sana wewe zaidi ya mtu mwingine yeyote kwamba uraibu wangu huo uliporomokea mazuri mengi niliyokuwa nimejijengea, hata nikavulia umeneja. Upetevu wangu baada ya kupiga mafunda mawili matatu ndio ulionitia katika tabu hii. Hivi hapa nilipo nimepoteza kila kitu isipokuwa labda wewe tu na wanangu. Baba na mama sina maonana nao. Kaka zangu na dada zangu walinitapika zamani za kale nilipojipa ukufurishaji. Wakumbuka lile zongo lililozua siku ya kushirikizwa kwa mpwa wangu, mtoto wa dada Natasha. Watu wanaomboleza, nikaja na fujo zangu bila kujali wala kubali na kuvuruga shughuli maziarani. Nilipokanya nikajitia makuza. Aibu iliyoje jamani! Sikuwaheshimu hata wafu. Ama kweli nastahili pigo hili. Kama si wewe, Emi, nisingeishi kuishuhudia siku ya leo. Siku yako ya mwisho kuja kunitazama, nilitamani sana niseme nawe, lakini hali haikuniruhusu. Nilifungua kinywa niseme kitu, lakini nikashindwa. Laiti siku hiyo ingalikuwa leo. Siku hiyo sikuweza kukutia macho, lakini nilihisi ulikuwa na maswali chungu nzima. Tena kwa mbali kama ambaye niko katika jozi, lakini kweli nilisikia malalamishi yako. Jamani mume wangu, hivi wewe huwezi kurekebisha tabia zako? Angalia ulivyo sasa. Tangu hapo mwenzio nakwambia pombe si chai ya kunywea tu. Usikii, dunia hii nayo kubwa, anasa zake nyingi huwezi kuzimaliza. Punguza tamaa mwenzangu, hakuna starehe nyingine uliona ila kunywa pombe. Furaha yako kwetu ni maudhi, ukilewa na matusi na mipigo. Kila siku wewe wataka unywe urudi umebebwa kwa machela. Mwenzio kalenda ikishawadia sikuoni tena. Wajitapa huna mke na watoto usiojua walacho wala wavaacho. Hakika mume wangu, mwenendo wako huu watia idhara.
Kashfa na vituko vyako vinawashangaza wengi. Majirani na marafiki wamekuhusia mara ngapi uirekebishe tabia yako hii? Unaheshimu mimi na watoto? Wazazi na wakwe zako pia uwape heshima. Wakawa wote ni wabaya kwako.
Ukajitia kuwa wewe ni bingwa wa maisha. Waonaje sasa yaliyokufika kwa huko kujigeuza chachandu wa kujipalia makaa mwenyewe? Hivi wewe kumbe ukumbuki ulikotoka? Ama kwa hakika umefanya mambo. Heri unipe talaka yangu nisije kuondoka ikawa maneno. Afadhali tutengane, uishi vile unavyopenda. Wana si neno, nitaeleka mwenyewe, nimeshazoea. Nakumbuka hayo tu. Baada ya hapo akili yangu haikunakili kingine zaidi. Najua ulisema na mengine mengi, alinisimulia Salim baadaye. Nilitamani nikutake radhi, lakini hata kama ningefanikiwa ungedhani ni kilemba cha ukoka tu. Kisa changu ni kirefu, Emi, lakini nitakifupisha. Kivumilie na kusihi. Wamekivumilia Salim ambaye nimemgeuza katibu na Mwanaheri hapa ambaye ndiye nitakayempangaza utarishi. Mwanaheri ameniahidi kuwa atafanya juu chini kuhakikisha kuwa umeisoma barua hii. Namshukuru sana kwa ukarimu wake. Kwanza kwa kuiona haja ya kuja kunijulia hali na pili kwa kuridhia kunichukulia barua hii hadi kwako. Ama kwa kweli nimlipe nini sijui. Mungu aipokee rai yangu. Amruzuku Mwanaheri sasa na katika utu ukubwa wake. Binti huyu ni mtoto mdogo hapa alipo, lakini ameneemekewa na mengi. Akili nyepesi masomoni, yenye kunata mafunzo kuliko sumaki. Urembo usiomithilika na ni mwenye kuthamini utu wa mtu. Ni mja wa falsafa moja siku zote, mtu ni watu. Pasi na watu hapana mtu. Huyo ndiye Mwanaheri, shemeji yangu. Siku hiyo ya maangamizi waikumbuka bila shaka. Kulinyesha asubuhi mvua ya manyunyu. Kama ilivyo desturi yangu, nilichelewa kutoka kitandani. Nilichelea kupigwa na ubaridi huo wa alfajiri. Nikachagua kutulia tu nikitalii dari. Yapata saa 4 hivi ukaja kuniamsha huku wanitikisa, Baba Zawadi, Baba Riziki, twende uamshe kinywa. Sikujibu, nawe ukanikoma. Nilimaliza kufungua kinywa mwendo wa saa 6 mchana. Zawadi aliniambia kuwa ulikuwa jikoni wachoma mahamri. Samahani, sikukuaga. Niliogopa ungetaka maelezo marefu marefu ya kulikoni, wendapi, warudi lini. Walinisindikiza Zawadi na Riziki. Tukaagana, wakarudi nyumbani huku nikiwaahidi pipi zao. Nami huyo nikaenda zangu mwana kwenda. Sikupita kwingine, nilishika tariki moja kwa moja hadi Mtindini. Huko nilikuta tayari yamechacha. Mama Pima yamemnongea. Kuna wa 10, wa 5, wa mkopo, almuradi asiye na mwana eleke jiwe. Wateja wengine tayari ni chopi, hawaelewani.
Mahali penyewe hapaelezeki. Pana harufu ya uvundo, mikojo ya walevi, matope, fujo, yaani mchanganyiko maalum. Kwa upande wangu na msahaba wangu, tulikunywa kwa kikoa. Mtu angeingia mfukoni zamu yake ikifika ili kupigisha raundi nyingine. Baada ya kipindi cha muda wa haja tangu kuwasili mimi, palitokea kidumbwe mdumbwe. Jamaa mmoja alimaarufu Moshi alianguka na kulala kigaligali huku viputo vya hewa vinamtoka kinywani na kufanya povu kama la sabuni ya unga iliyotiwa maji. Hali si yake tena, anarusha mateke kama mwenye kuingiwa kifafa, anafurukuta kama kuku anayetiwa visirani. Watu wakakumaa kwa kituko hiki cha kusimamisha damu mishipani. Ilikuwa ni kila mtu kiguu niponye.
Watu wakatawanyika kama siafu waliomwagika jivu la moto. Hakuna aliyetaka kusalia hapo asije kuwa ndiye shahidi kwenye kurusi hii. Maskini Moshi naambiwa alifia hapo hapo. Hakubahatika hata kupelekwa hospitalini. Mama Pima naye yu korokoroni. Huyo simwonei huruma. Kama mimi anastahili ujira wake huo, japo haitafaidia hasara aliyosababisha. Ni vyema awe funzo kwa wengine wa sampuli yake. Ziraini kwao, watoaji roho za watu. Sote tulifahamu kuwa pombe ya Mama Pima ni haramu na wala hatukulazimishwa kwenda kwake. Maji ya kwake tuliyachapa kwa hiari. Swali linalokosesha wengi usingizi ni je, ni vipi tutoe pesa za jasho letu wenyewe kununua mauti? Jambo la starehe ligeuke kuwa maombolezo? Pengine ni uchochole wetu. Nilikunywa sumu, Emi. Huo ndio ukweli hasa wa mambo na hapana haja ya kukibatiza kinywaji hiki. Eti moshi, chang'aa, tear gas, sijui nini. Bora kiitwe sumu tu. Sumu hiyo imenipofusha, Emi, na pengine hata ujogoo wangu ingali bado. Uchunguzi umedhihirisha kuwa chang'aa yenyewe ilikuwa imetiwa dawa ya kuhifadhia maiti. Maajabu ya dunia hayakomi jamani. Tangu lini mtu ahifadhiwa hali hai? Hivi sisi ni mizuka tu, hatustahili kuwa hospitalini bali kuzimu. Mapipa ya Mama Pima ya chang'aa nasikia yalisheheni vituko kote vya kutia tumbo baridi. Si panya wa kuoza, si nyoka wafu, si sodo na nguo za ndani. Nisemeje mimi kama si mazingira haya? Kiu yetu ilikuwa bado kukatika na kwa hiyo hatukusita kwenda kuizimia kwingine. Huko hatukumudu kumeza mtindi kisawasawa. Wajua tena pombe ya chupa ni bei ghali kweli, si ya waliokopa kama sisi. Basi tukaburudika kiasi na kuingia ngomani kusakata rumba ili kupitisha muda. Usiku nao ukawa waingia na kwenyewe kuna nyuzi. Hata niliporudi mezani kupumua na angalau niteremshe kidogo, akanijia binti fulani akiniomba tucheze. Mwenyewe amejiremba kwa kila aina ya malemba, utafikiri anaingia jukwaani kuingiza drama.
Rangi ni za kila nui na kila mahali, mdomoni, mashavuni, nyusini, kopeni na nyweleni hali kadhalika. Kifani chake ni tausi. Sikutaka kumvunja, kwa hivyo nikaelekea naye ulilini tuhangaike. Lolote jingine lililotokea baadaye kwangu lilikuwa kisa cha kusimuliwa na wengine. Nilipoamka ilikuwa asubuhi yaelekea saa 4. Niliamshwa na sauti nyembamba ya kushawishi huku unatingishwa tingishwa, sweetheart, amka. Nilipofungua macho nilizibaa. Maswali tele yametangaa akilini, sina hata nusu ya jibu. Hali yangu ni kun fayakun. Ni natamani aera ningali mzima. Kumbe kucheza na pombe ni sawa na kucheza na moto. Sijapata kumwona dinasi wa kutisha kama huyo. Laiti ungemwona Emi, ungefikiri kuwa mbingu zimeteremka na kushusha viumbo kutoka mwezini, au labda mirihi imetokea falaki na kushuka duniani kumleta bikizee huyu. Kiumbe huyo angeitwa binadamu tu kwa kukosekana istilahi nyingine ya kuafiki sifa zake za kimaumbile. Tuliite gofu la mtu. Mifupa yahesabika, mishipa ya damu imechungulia kwenye ngozi yake chakavu na iliyokunjana kama ndovu. Anapocheka ndiyo kabisa unataka ardhi ikumeze. Anafanya maji kukujaa tumboni. Kwanza meno ni ya kuhesabu. Tena meno yake ni rangi ya kahawia, utadhani Utafunia matawi kama twiga. Harufu inayotoka kinywani ni ya panya wa kuvunda. Niliona kinyaa. Sikuelewa tukio hili, lilizidi kipimo, ilikuwa kama mazigazi. Msuko wa filamu yangu hiyo ukaendelea kukunjuka aliposhuka kitandani bikizee huyo. Kumbe mguu wake ni mmoja. Anakwenda kwa kurukaruka kama kizimwi kuelekea kipembeni kuchukua mguu wake wa kubandika. Mkabala na kitanda mkono wa kulia kuna mtoto wa meza na juu yake pana shungi lake la nywele. Do, hivi kichwani hakuwa na nywele, ni vinyoyanyoya vichache tu, tena vyeupe kama chokaa. Kama sura mbaya ingalikuwa uwele, kinyanya hiki kingeishi kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Mandhari ya hapo nilipojikuta yalifisha moyo kabisa. Kijumba ni cha udogo, kimezeekwa kwa mabati mambovu na kilango kina mianya ya kutosha kupitia ngamia. Pazia la mlangoni limechanika, alitekelezi tena dhima yake. Sikutaka kuchungua zaidi. Niliwazia tu mbinu ya kuniwezesha kutoweka, nijitoe kwenye rabsha hiyo. Lakini haikuwa rahisi kama nilivyodhania. Mwenyeji wangu ni kama alikuwa na darubini ya kuyamulika mawazo yangu. Aliyasomea mbali, akarudi kitandani kwa kushetasheta huku ametia tabasamu la kishetani usoni. I'm Angelica. Huku ananiita Angel au Angie, nikuite vipi? Sikumjibu katu. Badala yake nikatamani kuangua kicheko. Lakini nikakumbuka haiwezekani kutoa meno, nikabaki zi. Ama kwa hakika sikutaka kupoteza tena muda hapo, wala sikutaka kujua nilifikaje hapo, lini na kwa nini.
Hivyo ikanibidi nivunje kimya changu hicho cha kuzimu ili niweze kumalizana na mhisani wangu apate kuniridhia kwenda. Naitwa Tembo. Kwa nini niko hapa? Nilishindwa kujizuia kuuliza. Ondoa wasiwasi Mwingara. You are in very safe hands. Usiulize maswali. It's okay. Tulikuja sote jana baada ya dance. Umesahau hivi? Alikuwa anajifua umogo, si mchezo ya nyamkuli. Ama kwa kweli nilikuwa kwenye mikono salama, si haba. Na ndiyo maana ya kutamani mbingu ianguke inifunike na kunimeza. Dakika yoyote ile damu ingenikauka mwilini kwa uoga. Tayari viungo vilikwisha nilegea. Nahisi mchanganyiko wa kichefuchefu na kizunguzungu. Tafadhali naomba uniambie unataka nini ili. Sikumaliza, akanisakama. Hakuna huduma ya ubwete hapa, babu. Kama unavyoona nyumba hii inahitaji maintenance. Nahitaji lishe bora na mapambo kemkem. Lipa usichonge viazi. Huko kutaja malipo kulinikumbusha pochi langu. Nikashika mfukoni mwa suruali, lakini wapi, haipo. Badala yake nimetiwa kanga kiunoni, yafanana na ile aliyojifunga Anji. Ina maandishi ya kusuta, kila mchezea wembe hujikata vyanda vyake. Nilijipurukusha na kurukia suruali yangu iliyoning'inizwa kwenye kamba ya ukongwe na kulivaa halahala. Nikalitoa pochi langu na kulifungua. Ndani hamna hata dururu. Hela zote zimetoweka. Nikachukua simu, nikaangalia akaunti yangu ya pesa, nayo vile vile haina chochote. Nikasalia na njia moja tu, kuinama na kuchimbua akiba yangu ndani ya sokisi. Nikamtolea Haji pesa, baki yote ya mshahara wangu na kumpa. Thank you. Huu mteja wa kipekee. Unajua kuthamini huduma nzuri unazopewa. Kwaheri ya kuonana. Natumai tutakutana hivi karibuni. Nimefurahi kukuhudumia.
Nitakupenda. Hapa alisema kwa hisia nzito, hata sauti ikabadili. Ni kama aliyesema kwa udhati fulani. Machozi yalimlengalenga. Pengine tukutane ahera, mwanga we. Nilimjibu nafsini na kuchomoka bila kuangalia nitokako hadi nyumbani. Amini usiamini, Emi, nilitembea kwa miguu kutoka hapo Majengo hadi kwetu Kitaru.
Haya,
Rangi ni za kila nui, kila mahali, mdomoni, mashavuni, nyusini, kopeni na nyweleni hali kadhalika. Kifani chake ni tausi. Sikutaka kumvunja, kwa hivyo nikaelekea naye ulilini tuhangaike. Lolote jingine lililotokea baadaye kwangu lilikuwa kisa cha kusimuliwa na wengine. Nilipoamka ilikuwa asubuhi, yaelekea saa 4. Niliamshwa na sauti nyembamba ya kushawishi, huku natikishwa tikishwa, "Sweetheart, amka." Nilipofungua macho nilizibaa. Maswali tele yametandaa akilini, sina hata nusu ya jibu. Hali yangu ni kun faya kun. Nikatamani ahera ningali mzima. Kumbe kucheza na pombe ni sawa na kucheza na moto. Sijapata kumwona adinasi wa kutisha kama huyo. Laiti ungemwona Emi, ungefikiri kuwa mbingu zimeteremka na kushusha viumbe kutoka mwezini, au labda milini imekosea falaki na kushuka duniani kumleta bikizee huyu. Kiumbe huyo angeitwa binadamu tu kwa kukosa istilahi nyingine ya kuafiki sifa zake za kimaumbile. Tuliite gofu la mtu. Mifupa yahesabika, mishipa ya damu imechungulia kwenye ngozi yake chakavu na iliyokunjana kama ya uhuru. Anapocheka ndiyo kabisa unataka ardhi ikumeze. Anafanya maji kukujaa tumboni. Kwanza meno ni ya kuhesabu, tena meno yake ni ya rangi ya kahawia. Utadhani atafunia matawi kama twiga. Harufu inayomtoka kinywani ni ya panya wa kuvunda. Niliona kinyaa, sikuelewa tukio hili. Lilizidi kipimo, ilikuwa kama ngazingazi. Msuko wa filamu yangu hiyo ukaendelea kubujuka aliposhuka kitandani bikizee huyo. Kumbe mguu wake ni mmoja, anakwenda kwa kurukaruka kama kizimbwi kuelekea kipembeni kuchukua mguu wake wa kubandika. Mkabala ya kitanda mkono wa kulia kuna mtoto wa meza na juu yake pana shuki lake la nywele. Ndoo hivi kichwani hakuwa na nywele, ni vinyoyanyoya vichache tu, tena vyeupe kama chokaa. Kama sura mbaya ingalikuwa uwele, kinyanya hiki kingeishi kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Maradhi ya hapo nilipojikuta yalifisha moyo kabisa. Kijumba ni cha udongo, kimeezekwa kwa mabati mabovu na kilango kina mianya ya kutosha kupitia gamia. Pazia la mlangoni limechanika, halitegemezi tena dhima yake. Sikutaka kuchukua zaidi, niliwazia tu mbinu ya kuniwezesha kutoweka, nijitoe kwenye rabsha hiyo, lakini haikuwa rahisi kama nilivyodhania. Mwenyeji wangu ni kama alikuwa na darubini ya kuyamulika mawazo yangu. Aliyasomea mbali. Akarudi kitandani kwa kushetasheta huku ametia tabasamu la kishetani usoni. I'm Angelica, huku ananiita Angel au Angie. Nikuite vipi? Sikumjibu katu. Badala yake nikatamani kuangua kicheko, lakini nikakumbuka haiwezekani kutoa meno, nikabaki zii. Ama kwa hakika sikutaka kupoteza tena muda hapo, wala sikutaka kujua nilifikaje hapo, lini na kwa nini. Hivyo ikanibidi nivunje Changu hicho cha mizimuni ili niweze kumalizana na msanii wangu apate kuniridhia kwenda. Naitwa Tembo. Kwa nini nipo hapa? Nilishindwa kujizuia kuuliza. Ondoa wasiwasi Mwibaki. You are in safe hands. Usiulize maswali. It's okay. Tulikuja sote jana baada ya dance. Umesahau hivi? Alikuwa anajifua mombo, si mchezo nyanyangu huyo. Ama kwa kweli nilikuwa kwenye mikono salama, si haba. Na ndiyo maana ya kutamani mbingu ianguke inifunike na kunimeza. Dakika yoyote ile damu ingenikauka mwilini kwa uoga. Tayari viungo vilikwisha nilegea. Nahisi mchanganyiko wa kichefuchefu na kizunguzungu. Tafadhali naomba uniambie unataka nini ili. Sikumaliza. Akanisakama. Hakuna huduma za ubwete hapa, babu. Kama uonavyo nyumba hii inahitaji maintenance. Nahitaji lishe bora na mapambo kemkem. Lipa usiombe viazi. Huku kutaja malipo kulinikumbusha pochi langu. Nikashika mfukoni mwa suruali, lakini wapi, haipo. Badala yake nimetiwa kanga kiunoni, yafanana na ile aliyojifunga Anji. Ina maandishi ya kusuta, kila mchezea wembe hujikata vyanda vyake. Nilijikurupusha na kurukia suruali yangu iliyoning'inizwa kwenye kamba ya ugonge na kuivaa halahala. Nikalitoa pochi langu na kulifungua. Ndani hamna hata ndururu. Hela zote zimetoweka. Nikachukua simu, nikaangalia akaunti yangu ya pesa, nayo vile vile haina chochote. Nikasalia na njia moja tu, kuinama na kuichumbua akiba yangu ndani ya soksi. Nikamtolea anti pesa, baki yote ya mshahara wangu na kumpa. Thank you. U mteja wa kipekee, unajua kudhamini huduma nzuri unapopewa. Kwa heri ya kuonana, natumai tutakutana hivi karibuni. Nimefurahi kukuhudumia, nitakupeza. Hapa alisema kwa hisia nzito, hata sauti ikabadili. Ni kama aliyesema kwa udhati fulani. Machozi yalimlengalenga. Pengine tukutane ahera, mwanga we, nilimjibu nafsini na kuchomoka bila kuangalia nitokako hadi nyumbani. Amini usiamini, Emi, nilitembea kwa miguu kutoka hapo Majengo hadi kwetu Kitaruni. Mwendo huo wa saa moja ulichukua robo saa. Sikusadiki. Nilipotia wayo nyumbani nilitarajia kama ilivyo ada yako ungenichachia. Niliona afadhali wewe zimu lilivyola. Lisingelia kunimaliza. Nilisubiri useme kitu ila hukusema. Badala yake uliamkia na kuniandalia kiamsha kinywa. Ulipandwa na pepo gani siku hiyo ukafumba kinywa hivyo? Mke wangu, kwa nini hukuniuliza nitokako? Pengine ningekufafanulia haya yakiwa moto moto, au pengine tungesawazisha mambo. Si kwamba nakutia lawama, ila natamani tu ungeniuliza. Niliogopa kusema kitu, labda nichokoze mzinga nishindwe kuyakabili makombora nitakayotupiwa. Nikachagua kimya na thawabu yake ndiyo hii. Nilipovua nguo na kujipweteka kitandani nilifikiri yamekwisha, lakini sivyo. Hata hivyo, hadi leo nashikilia kuwa unyende uliopiga ndio ulionusuru maisha yangu. Asante. Wengine walioitia sumu hii mwilini na kulala pasi kuamshwa hawajaamka mpaka leo. Wengi tayari washafukiwa. Nilisikia kama maruweruwe. Mamangu he, mama he. Sikukumbuka hata siku moja ukishabikia kandanda kiasi cha kupagawa. Nikataka kukijua kisa na mkasa wa ukelele huo. Labda nije nikutazame nijue lililokufika.
Lakini nikaemewa. Magoti hayawezi, macho hayafunguki, mishipa ya damu imenizima. Kwa hakika walioniita tembo hiyo machozi ya simba hawangepata jina jingine mwafaka zaidi. Ndipo ukaja umevua suruali yangu kwa mkono wa kulia na shati nalo kwa mkono wa kushoto. Nikajua nilitakiwa nieleze, lakini singeweza. Katika hali yangu mbaya hiyo nilisheheni mchanganyiko wa hisia. Naomba ufahamu kuwa alama hizo nyekundu za midomo nguoni mwangu zilikuwa wala umega zake. Mpenzi Emi, nafikiri ulipogundua hali yangu ulijua nilihitaji dharura ya matibabu. Nakushukuru kwa kujisitiri na kuyanusuru maisha yangu. Emi, kwa kadri ya maovu niliyokutendea, nastahili kuadhibiwa hata zaidi na zaidi. Ninafurahi maridhawa unisamehe. Ninakuhitaji ili niweze kuishi, niwe mfano mzuri kwa wale wanaochezea pombe, ili pengine nikiwasimulia kisa changu mimi mwenyewe waguswe na kubadili mwenendo. Mwanzoni, baada ya kujitambua, nilitaka kujitoa uhai. Kisa alichonisimulia Salim ndicho kilichonibadili nia. Alianza hivi: mhudumu alisimama mbele ya waumini huku ameshika mkufu wa dhahabu na kuuliza, ni nani anayeutaka mkufu huu? Kila mtu mkono akainua juu, akauangusha mkufu na kuunyonga huku anausagasaga kwa kiatu chenye matope na kutemea mate. Akauliza tena kama kuna yeyote ambaye bado aliutaka mkufu. Akastaajabu namna ambavyo waumini nusura wang'oane meno kwa msongamano wakimrukia ili wapewe mkufu. Yatafakari haya mwenzangu, nimejifunza mengi Emi. Nimefahamu kuwa asiyesikia la mkuu huvunjika mguu na kujitwika shehena ya maovu. Nimepata kozi nzuri ya maisha, nimefuzu, nimetambua kuwa dunia ni danganyifu. Inaweza ikakutia ugani ikucheze kama mpira, ikakunyonyoa na kuacha watetema, ikakurarua ukawa tambara, ikakufyonza ukabakia tepetepe, ikakupora kila chote cha kwako kwenye hazina, kila kitu, mali yako, wapenzi wako, utu na uwepo wako. Ndivyo ilivyo dunia yetu eti. Hivi niangalie nilivyo, Emi, kazi kwisha, sina sinani, nimekuachia wewe, tunu yangu, shamba langu lenye rutuba na mazao kocho, matubiri na manyani, jamvi langu la thamani. Nitajuaje kama maharamia hawajakutia kipangani? Majuto kweli ni mjukuu huja kinyume. Japo maisha yangu yamekanyona na kutiwa na jinsi na tamaa yangu mwenyewe na gilimba la ulimwengu, bado ningali na thamani mbele ya macho ya wapendao. Machafu niliyopitia hayatawekea kikomo maisha yangu, hayatanigeuza mwendawazimu. Sharti niishi, nitaishi kwa imani, nitabadili tabia, na ndiyo sababu nakuhitaji. Naomba uje unipunguzie dhiki, Emi, naomba uje unitoe kwenye lindi hili la majaribu. Emi, naomba nafasi ya mwisho moyoni mwako. Emi, njoo unipoze roho. Emi, njoo ewe faraja yangu, njoo. Wasalimie ndugu na wazee wetu, waambie si jambo, lakini nina mawazo tele moyoni. Kwa namna tulivyoachana nina wasiwasi. Wasalimie pia wanetu, ukiweza naomba uwalete niwaone, nipate kufarijika. Asante, nakupenda Tembo.